Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online ni video ya ISSA AZAM, shabiki kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz au kwa jina jingine chawa wa Diamond Platnumz. Moja ya video hiyo bana amefunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na Diamond, akisema Diamond ndio msanii wa kwanza Tanzania, Diamond ndio msanii mwenye roho nzuri, ukimzingua yeye ukimzingua Diamond anakuzingua na yeye. Yaani ni bora uzingue familia yake kuliko kumzingua Diamond Platnumz. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja akamvua nguo vibaya, amekuja na kumkalia kooni ISSA AZAM baada ya kuzungumza maneno kadha wa kadha kwenye video hii hapo ambayo naenda kukusogezea hapo mbele. Lakini na sisi tukasema isiwe tabu, isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hii hapo. Tukirejea tutanukuu kutoka kwa Mange Kimambi ameandika nini, amemzodoa nini ISSA AZAM kuhusiana na video hiyo ambayo anamsifia Diamond kuwa yeye ni Mungu mtu. Tena tukatazame video hiyo, tukirejea tunanukuu kutoka kwa Mange Kimambi.
Msanii wa kwanza Tanzania Diamond Platnumz. Tajiri msanii wa kwanza Tanzania Diamond Platnumz. Msanii mwenye roho nzuri Diamond Platnumz. Msanii ambaye ana dhambi Diamond Platnumz. Msanii ambaye sisi kama ukimgusa basi tufe Diamond Platnumz. Mimi hapo wazingua wanangu nitakusamehe. Mzingue mke wangu nitakusamehe. Ukimzingua Simba nitakuua.
Rudia.
Wazingua wanangu nitakusamehe. Mzingue mke wangu nitakusamehe. Ukimgusa Simba nitakuua. Na wewe unaongea uwazi.
Baada ya kutazama video hii hapo, nadhani umemsikiliza ISSA AZAM kazungumza nini, kasema nini. Lakini Mange Kimambi yeye ameposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo video hiyo ambayo nimekusogezea hapo nyuma, lakini akasema hivi: ISSA AZAM hachoki kumshobokea Diamond. Oh, anajitahidi sana kumshobokea ila sioni kama Diamond hata ana muda naye. Kina Baba Levo wanapandishwa ndege kila siku, yeye anaachwa. Akaweka emoji za kucheka. Wenzake wamepewa ubalozi wa Wasafi Betting, yeye hajapewa hata ubalozi wa Diamond Karanga, japo zishapotea sokoni. Kafikia hatua sasa ya kuwaona watoto wake hawana thamani, ila Diamond ndo ana thamani. Hivi watoto wake waje wakuwe waone huyu ndo baba yao na alitamka haya maneno, watajisikiaje sijui. Kachokwa kwa Lampard, sasa anataka awe bi mdogo kwa Mondi, maana sio kwa kumganda huku. Oh, hayo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi bana. Ameamua kumkalia kooni, ameamua kumchamba live bila chenga kuhusiana na video hiyo ambayo nimeamua kukusogezea hapo. Hebu na wewe weka komenti yako hapo kama wadau ambao wameendelea kuweka katika peji hii ya Mange Kimambi, kila mmoja aliweka komenti yake, na sisi tukasema isiwe tabu, isiwe kesi. Hebu acha tupitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini wadau na wenyewe naona wameweka komenti zao wakimzodoa sana. Naona hamna komenti hata moja ambayo inaonekana wamekaa upande wake. Fans bana waliendelea kuweka komenti zao kama ifuatazo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake safi kabisa akasema hivi: hivi Diamond Karanga zipo wapi jamani? Lakini huyu hapa kashavuta hata hajielewi. Lakini huyu hapo hopeless, huyu hapa macho kalegeza. Lakini mchele usioiva huu. Oh, mchele usioiva huu. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: hivi huwa wanalishwa nini hawa mabwana? Hawajui mitandao inaishi? Oh, hivi huwa wanalishwa nini hawa mabwana? Kufikia kiasi hicho cha kumsifia eti mtu, oh, Diamond ndo msanii ambaye hana dhambi. Oh, Diamond sijui ukimbora uzingue wanangu, kuliko kumzingua Diamond. Wanalishwa nini? Mdau mmoja ameuliza hivyo, hawa wanalishwa nini hawa wadau? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: jinga fulani amazing, akaweka emoji za kucheka. Mashoga ndivyo walivyo. Oh, mashoga ndivyo walivyo. Lakini huyu mwingine aliweka komenti ndefu kabisa kama waraka wa amani akisema hivi: Mange asikushughulishe msenge mzee huyu, mwenzako anamrusha roho Lampard. Si unajua kipindi hiki cha Krismasi hiki Lampard ameenda Moshi kula sikukuu na ndugu zake. Sasa baada ya ile sekandi yake inasemekana, lakini ameambiwa asiende naye huko kwenye mambo ya kifamilia. Ndio maana bwana anabwabwaja sana kumsifia Diamond ili kwamba kaachwa safari ya Moshi kwenda kula Krismasi. Wachaga wamesema usituletee laana hiyo kwenye boma letu. Nikiripoti kutoka Rumi Kishumudu, mimi ni fundi viatu maarufu ambaye ni kaka wa taifa aka Baba Manka, akaeka emoji zake safi kabisa.
Za kucheka eh? Kaka wa taifa aka Baba Manka akiripoti huku kwa dada wa taifa bana. Huyu ni kaka wa taifa, alafu Mange Kimambi ni dada wa taifa. Huyu ni aka yake Baba Manka. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu chawa nishamchoka haki. Lakini huyu hapa na nyie ndo mnavyomwandika andika ndio anaona sifa jamani, lakini huyu jamaa ni lofa lofa lofa, hafai hata kidogo. Lakini du mashoga bana, wakikosaga waume wakiachwa waga wana kimuhemuhe. Lakini huyu hapa senge kweli huyu, lakini bwege huyu. Huyu mwingine alisema kichwani hamna, kwa hiyo da ni Mungu wake sasa. Kichwani hamna, kwa hiyo Diamond ni Mungu wake sasa. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema da, ndio maana sipendi wanaume wa Tanzania ni wa ovyo sana. Oh, ndio maana sipendi wanaume wa Tanzania ni wa ovyo sana. Mbona sisi wengine tupo poa tu dada. Huyu alikuja akamjibu hivyo aliyosema hapendi wanaume wa Kitanzania, hapendi wanaume wa Kibongo. Lakini huyu alikuja akamjibu mbona sasa sisi wengine tupo poa tu dada, lakini hivi mkewe akisikia hivyo anajisikiaje du? Mkewe bana akisikia maneno hayo anajisikiaje? Mke wake au bwana wake Lampard akisikia hivyo, oh, eti mke wake au bwana wake Lampard akisikia hivyo. Watu wanaona wameendelea kuweka komenti zao, kila mmoja akizungumzia issue hiyo. Naona wamechukizwa sana na kitendo hicho cha ISSA AZAM kuendelea kumsifia Diamond Platnumz. Watu hawakatai kumsifia mtu, ila usimsifie mpaka kukufuru Mwenyezi Mungu. Hapa wadau wanasema ni kama amemkufuru Mungu kwa sababu anasema Diamond ni msanii ambaye hana dhambi. Oh, ni kweli. Tunakubali kuwa Diamond ni msanii. Wadau wanasema wanakubali kuwa Diamond ni msanii namba moja, Diamond ni msanii tajiri hapa nchini Tanzania, lakini mambo mengine haya du inaonekana kama vile amekufuru. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata umbea wa hapa na pale.